Moto ulao na kuabudu Mungu wangu, nasema la baba, baba wa yatima. Hii nyimbo niliimba kwa sababu nilikuwa na shida yani.
Naam. Naam.
Huwa nikimwomba Mungu ananisaidia shida yote.
Naam. Naam.
So once I was sick, kiasi kuwa alikuwa nataka as in kidogo nife yani, lakini Mungu akanisaidia nikapona.
Naam. Naam.
Radio-jaribuni.
Na hivyo basi nakukaribisha katika kipindi chako pendwa ambao ukiwa na jeshi la mtu mmoja Enrico Karisa ndani ya studio. Hivyo basi tuko na mgeni wetu ameweza kututembelea hapa ndani ya studio. Na nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipokuambia kuwa tuko live upande wa Facebook at Radio-jaribuni. Hivyo basi tunaendelea kushughulikia mitambo yetu ya Radio-jaribuni, alafu baadaye baadaye tutakuwa live tunapokea simu yako moja kwa moja, ambapo utakuwa unaweza kupiga namba na 0102445427. Ikiwa ni saa 8 na dakika 41, hivyo basi acha tuweze kumleta mgeni wetu mbele ya kipaza sauti ili aweze kujitambulisha majina yake kamili, alafu uweze kupata sauti yake. Je, atakuwa anaweza kuimba ama anajaribu? Naam, hivyo basi ukisongea kwenye kipaza sauti tuambie majina yako, unaitwa nani na pengine umetokea mtaa gani? Ukielezea wasikilizaji wetu, je, kwa majina yako kamili unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Nancy Pendo,
Naam. Pengine Nancy Pendo unatokea mtaa gani hapa mji wa Kilifi?
natokea Kilifi Misufini.
Naam. Na pengine swali la kwanza tu, uache uoga na mic, alafu swali la kwanza tunaongea na wewe. Unaona, ni kwa nini ulijitosa kwa mwanamuziki?
Nilivyokuwa mdogo nilikuwa napenda kuimba.
Naam.
Hasa ikatokea kwa nilikuwa tuenda competition kwa shule kwa class 4 2014.
Naam.
Hasa wakati tuenda competition nilikuwa nimezoea naimba nyimbo za waimbaji wenzangu.
Naam.
Hasa kwa usingizi usiku sasa nikapata njozi ya kuwa naenda kwa mashindano, lakini kwa usingizi nikapata kuwa sina nyimbo.
Naam. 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 Naam.
Kwa tokea mwanamume akaniambia, "Sasa uenda vipi kwenye mashindano na huna wimbo?"
Naam.
Sasa akatoa akaweka mkono wake kwenye mfuko akanitolea karatasi.
Naam.
Akanambia shika.
Naam.
Nikashika karatasi, ameandika kweli lakini sijui nitaanza vipi.
Naam.
Nikamwambia si unipe sauti, akaimba hiyo nyimbo. Akaimba mwanzo mpaka mwisho.
Naam.
Sasa nika practice huko kwa usingizi. Sasa nilipoamka sasa naamka kumbe nilikuwa naota.
Naam.
Lakini ile nyimbo asubuhi nilikuwa naikumbuka, nikachukua kitabu nikaiandika.
Naam.
Sasa ndio hapo ndio ilikuwa mwanzo wangu wa kuimba. Nikipata wimbo kwa usingizi naandika, hata maybe niko peke yangu, maybe nimekasirishwa ama niko kwenye mood mbaya hivyo, ama kwenye raha ile sana, ninachukua kitabu naandika.
Naam. Naam. Naam.
Aya.
Hivyo ndivyo uliweza kujitosa katika kuwa mwanamuziki.
Mm.
Na ni kwa nini ulijitosa kuwa mwanamuziki wa gospel ila hali si secular?
Kwa sababu mimi niliokoka since I was young.
Naam.
Asa yani ni hivyo, mimi ni Mkristo.
Naam.
Mm.
Hivyo basi ni sauti ya Nancy Pendo ambaye ni mshindi wa gospel na tuseme ni msichana rijali ambaye anaweza kuimba nyimbo za Injili na pia vile vile kipaji chake kimeweza kuwa juu kabisa. Endelea kukuuliza maswali. Swali la kwanza ni kwa nini uliweza kuimba hii nyimbo Ni Mshindi? Pengine ulikuwa kwenye mawazo yako kuna nini mpaka ukasema ni mshindi?
Sasa hii nyimbo ndio nyimbo ya kwanza kupata kwa usingizi.
Naam.
Sasa yani in short sikuwa na wimbo, lakini ule mtu venye alinipa ile wimbo, yani ilikuwa inaashiria kuwa ni mshindi, nitaenda shinda kwenye ile mashindano.
Naam. Naam.
Mm.
Wow.
Pengine sasa unajisikiaje wazazi wako kukuona umefika mahali ambapo yani na tuseme ni juu?
Nasikia raha kwa sababu haikuwa rahisi.
Naam.
Kwa sababu kwenye nimetoka sikutarajia kuwa nitafika mahali hapa.
Naam.
Neema ya Mungu tu imenibeba.
Kuna wale ambao wanaanza vipaji vyao saa hii, unawashauri nini?
Kwa mimi nawashauri kuwa wasivunjike moyo, waendelee.
Naam.
Japokuwa maybe wako chini, hawana fedha za kuwa wajiendeleze, lakini wasichoke kuandika nyimbo.
Naam.
Kama akona nyimbo waandike chini, ipo siku Mungu atawakumbuka.
Naam. Na pengine nikuulize swali, katika waimbaji wote hapa nchini Kenya huwa wako na mentor wao. Mentor wako ni nani mwenye ambaye unamwangalia zaidi mpaka unasema ningependa niwe kama huyu?
Christina Shusho.
Christina Shusho. Ni nyimbo gani ya Christina yenye unaipenda zaidi?
Inuka Uangaze.
Inuka Uangaze. Na ni kwa nini sio Bahati Bukuku, sio Rose Muhando? Ni nini chenye ulikiona kwa Christina Shusho?
Yule mama akiimba yanibariki.
Naam.
Alafu dressing code yake pia yanibariki, yani anavaa kiheshima yani.
Naam.
Alafu na ile advice yake yapeana huwa yani inua yani.
Naam. Saa hii ukipatana na Christina Shusho moja kwa moja, ungeweza kumwomba nini ama ungeweza kumwambia nini?
Ningemwambia kuwa mwanzo Mungu ambariki kwa hiyo talenta yake, maana yake anibariki.
Naam.
Alafu pia mimi ni ombi langu kwa yani Mungu aninue nije niwe kama yeye.
Naam. Ni nani mwenye ambaye alikuona huyu msichana yuko na kipaji na pengine akakufata akakwambia mimi ninataka nikufanyie hivi na hivi?
Wako walionifuata.
Naam.
Kuna PD John Malala, alafu na mamangu hapa nikuja naye.
Naam.
Ananisupport sana yani, kwa sababu nilikuwa sina mtu wa kunisupport, lakini akajitokeza akasema mimi nitakusupport kadri ya uwezo wake.
Naam. Pengine unajisikiaje kuambiwa utasapotiwa na mahali kwenye umefikia?
Nilikuwa nashukuru Mungu sana kwa sababu haikuwa rahisi.
Naam.
Kwa sababu tulianza na wenzangu na wenzangu walikuwa yuaimba, lakini hajafikia kwenye nimefika.
Naam.
Bado yuko chini. Kwa hiyo mimi nashukuru Mungu tu.
Naam. Kufikia saa hii Pendo, uko na nyimbo ngapi?
Nyimbo 10.
Nyimbo 10. Unakumbuka kabisa nyimbo yako ya kwanza yenye ulitoa? Ni nyimbo gani?
Ni Mshindi.
Ni Mshindi. Na nyimbo ya pili?
Rafiki Mwema.
Rafiki Mwema. Kwa nini unaimba nyimbo kulingana na kama ni hadithi za maisha?
Kwa sababu hiyo ni historia yangu yani, venye nimepitia.
Naam. Tokea uimbe ulianza mwaka gani na saa hii unajiona umefika mahali gani?
Kuimba, kuandika nyimbo mwanzo ilikuwa 2014, kwa class 4.
Naam. Naam. Naam.
Aya, nikaandika nyimbo ilipofika 2020 sasa ndo nikaenda kurecord.
Naam. Uliimba nyimbo zote 10 kwa pamoja ama nyimbo moja moja?
Nyimbo zote 10 kwa pamoja.
Uliziandika zote kwa pamoja? Kwa hivyo wewe ni mwanamuziki wa kuimba na pia unaweza kujiandikia mwenyewe. Wow. Na pengine ni nani mwenye alikufundisha kuandika nyimbo hii verse ya kwanza mpaka ya mwisho?
Sikufunzwa na mtu yoyote.
Naam.
Niliandika mwenyewe.
Naam. Hakuna mtu yoyote ambaye pengine na tuseme mbali na hawa gospel singers ambaye uliweza kumeet naye na akakwambia mimi nataka nifanye collab na wewe?
Ha, bado hakuna.
Naam. Hakuna mwimbaji yoyote mwenye ushajaribu kumwandikia nyimbo pengine akaimba?
Bado.
Naam.
Radio Jaribuni.
Yo, mambo vipi? It's your boy DJ Wiz Mkenya.
Mimi naitwa Runya Zamkeche kutoka Bandar Salama Chonyi.
Yo, inakuwaje tongo bwana? Mimi naitwa Masauti Kenyan Boy.
Naitwa DJ Mswazi aka The Vampire Kid.
Shabiki wa Radio Jaribuni.
Napenda kusikiliza Radio Jaribuni.
Jaribuni FM.
Mimi basi bila kusahau upande wa Zitoni, Mavueni pale Kaloleni Kolongoni, tukienda mpaka Ganze kule Matanumani Kakanjuni, tukirudi pale Tezo, turudi mpaka Chumani, tuje tushike njia tufike pale Mkoroshoni Kibaoni kwa Charwamae pale. Wote waisema sema mnasikiza Radio Jaribuni. Hashtag tukisema ni moja, sema na Enrico. Hivyo basi ikiwa sehemu ya mwaka na kuona pale, tukiongea basi na Fidel Masumbuko na kuona pale, na David Sumbua ikiwa na kuona pale. Endeleeni basi Jumbe zenu, alafu nitakuwa naziweka hewani muda sio mrefu.
Ni mshindi, ni mshindi Bwana, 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 ni mshindi, ni mshindi Bwana.
Ni hivyo basi, akiwa ni sauti ya Nancy Pendo akisema ni mshindi Bwana.
Alishinda kifo na kaburi, utukufu kwake Mwokozi. Alishinda Baba kifo na kaburi, utukufu yeye kwake Mwokozi. Ni mshindi, ni mshindi Bwana, ni mshindi, ni mshindi Bwana.
Radio Jaribuni.
Kawaida umetune in kwenye The Power Breakfast Show mazee.
Power Breakfast Show. Ukiwa barabarani kuelekea kazini.
Sikiza muziki, sikiza content mbalimbali ambayo tunazikupatia hapa ya hadi mida ile ya saa 5.
Tune in kila Jumatatu hadi Ijumaa saa 12 hadi saa 4 asubuhi.
Radio Jaribuni. Jamii yetu, sauti yetu.
Kuna yule msikilizaji ambaye anakuuliza hivi sasa pale kwenye mitandao yangu ya kijamii, ninaona mmoja anakuambia kwamba kunao ambao wao wanasema kuwa ni waimbaji wa Kikristo, lakini sasa wameenda kule tu kutafuta hela, na tuseme tunamwongelea tu mwimbaji mmoja ambaye anaitwa Bahati Tena. Alikuja akasema yeye ni gospel artist, alafu akaja kwepa. Tukirudi kwa Willy Paul, Willy Pozee, pia yeye naye alikuja kama mwimbaji wa gospel akaweza kuinuliwa na Wanakenya, alafu akaweza kupotea. Je, kuna mmoja anauliza, je, wewe si kama hao ama tutaenda tu kusikiliza hizi nyimbo zako tamtamu ukituburudisha, alafu baadaye uje tupatie secular moja kali na Diamond?
Ah ah.
Naam.
Mimi sitofa, yani mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Naam.
Na kule kwenye Mungu amenitoa na kujua mimi. Kwa hiyo siwezi fikiria kufikia kuacha kuimba gospel niimbe secular.
Naam. Naam.
Haitatokea siku kama hiyo.
Naam.
Mm.
Kwa hivyo wewe unakula kiapo kwenye mashabiki zako ukiwaambia kwamba wewe ni gospel artist forever.
Mm, kabisa.
Naam.
Mm.
Pengine tukiwa pale shuleni ulikuwa unaweza kutumbuiza umati wa watu ama ulikuwa watu wanakusikia tu unaimba, wewe ni famous person pale shule, na pengine wanafunzi wenzako walikuwa wanakuchukuliaje?
Shule ilikuwa naimba kila Sunday before mhubiri ahubiri, ilikuwa napewa chance niimbe nyimbo moja kila Sunday.
Naam. Naam.
Kwa hiyo wananijua.
Naam.
Mm.
Kwa hivyo baadhi ya walimu wako pale St Thomas wanaweza kukutambua.
Mm.
Naam. Pengine walimu kugundua kipaji chako, wewe ni mwimbaji, waliweza kukwambia nini ama uliweza kupokea nini kwa shule?
Nilipewa zawadi, alafu ilikuwa kila Sunday ni lazima, yani mimi nilikuwa namkaribisha mnenaji na nyimbo yangu.
Naam. Naam.
Mm.
Ukiangalia ile kamera pale, jambo moja tu ambalo unaweza kuwaambia wale wasikilizaji ambao saa hii wanakusikiliza, unaweza kuambia nini?
Naweza kuambia kuwa msichoke kunisikiliza japokuwa naanza, lakini naomba mnisapoti katika uimbaji wangu.
Naam. Naam. Naam.
Najua si rahisi, lakini kupitia sapoti yenu pia mimi nitainuka.
Naam.
Mm.
Kwa wale ambao wanakusikiliza kwa mara ya kwanza, wakutambue pale kwenye mitandao ya kijamii, tukisema Facebook pale, YouTube, Twitter, Instagram, TikTok, wakutambue kama nani?
YouTube Nancy Pendo hivyo hivyo, alafu Facebook Nancy Pendo 254.
Naam. Naam. Hivyo basi kama unamsikiliza Nancy Pendo na kama wewe umeweza kupenda nyimbo zake, utaweza kumfuatilia pale kwenye mitandao ya kijamii. Hivyo basi sitakuwa mchoyo wa fadhila. Kama uko na harusi, uko na birthday, uko na sherehe yoyote ambayo inahitaji kushereheshwa na mwanamuziki wa gospel, tunakupatia Nancy Pendo ndio huyo hapa, uweze kwenda ongea naye pale kwenye mitandao ya kijamii, ataangalia yeye atakwambiaje.
Kwambia Israeli
Nikikuuliza tu swali tukimalizia hii interview,
Wafilisti mnawaona.
nilisikia baadhi ya wachungaji wakisema kipaji hakilipi ama kipaji ni kipaji. Pengine uko pale kanisani unastahili kutoa huduma ya kuimba tu bila malipo. Leo hii na tuseme tuko na crusade hapa Marere na tumekupanga wewe uje uweze kuimba. Pengine utaweza kutuchaji ama utasema acha niende kamtukuze Mungu.
Nitaimba kwa sababu ni kazi ya Mungu.
Naam.
Ni lazima niimbe kwa sababu Mungu alinipa bure.
Naam. Kwa hivyo wewe ni wale wa kusema acha niende kamtukuze Mungu alafu pesa baadaye. Kabisa.
Kabisa.
Nami nimebeba
Naam, hivyo basi si maneno yangu, maneno yake Nancy Pendo.
kama Eli, mateso napitia sasa Baba, sitayaona tena. Mimi nimeibeba imani
Kupitia mitandao yangu ya kijamii niko na Joseph Fondo akisema kwamba nisalimie pale Mbuzi Beria, Chivara, Mayele, Jaribuni Center, Mikuluni ya Flanda, Ndonga, Makalangeni, Chidundu na pia vile vile kwa Kumbi Magogoni. Waambie ya kwamba huyo msichana anahitaji sapoti tu sana.
naye nguzo imara, mwamba wa maisha.
Tukienda kwa mwingine, Joshua Ntele anasema na kusikiliza live nikiwa Kilifi kwa Charoamai. Yaani mimi nimependa hiyo nyimbo ya Rafiki Mwema tu, kama ataweza kuimba live itakuwa ni bora zaidi.
Inua Bwana, inua, chezea Bwana
Christina Jonathan all the way from Mtwapa anasema niko locked kabisa, naweza kubarikiwa na vibao vya mwanadada, mwambie akaze mwendo ili tuje na kuwa na Christina Shusho mwingine hapo Kilifi County.
unalopitia. Haya ni mapito, lazima yapitie.
Masimango all the way from Sokoto anasema kwamba hizo nyimbo zinabariki tu sana, hata sasa nimetoka kanisani ili bado, yani bado nastahili kucheza tu sana, manake namtukuza Mungu na hizo nyimbo zake zinabamba. If possible nitaweza kuzipata wapi ili niweze kuzidownload?
Utaona Mungu. Chezea Bwana, chezea, rukia Bwana, rukia, imbia Bwana, imbia, abudu Bwana.
Salimu Hana kuona, asante kwa ujumbe wako. Peris Karisa pia asante kwa ujumbe wako. Naam, hivyo basi kwa sababu muda sio wetu, ningeweza kumwacha Nancy Pendo aweze kutuimbia kibao chake mwenyewe kile ambacho anakipenda, alafu tutakuwa tunaweza kuendelea na kipindi chetu kadri mgeni wetu atakuwa ameweza kutoka kwenye studio zetu.
Downy Lavender Concentrate mpya inadumu zaidi ya manukato ghali kuliko washing machine tu.
Ipo siku moja, najua siku moja, mateso napitia, sitayaona tena.
Naam, hivyo basi Christina Shusho akiwa anashusha nyavu, pia sisi basi hapa kwenye studio zetu tutakuwa tuko na challenge moja na Nancy Pendo. Ndani ya Radio Jaribuni huwa tunafanya mchezo mmoja. Sijui kama utaweza kukubali.
Hiyo mic ni ya kwako, sauti ni ya kwako. Tunakuomba uweze kusimama polepole, uweze kuchagua nyimbo yako nzuri ili uweze kumchezea Mungu. Alafu sisi tutakuwa tunaiweka live pale kwa YouTube, tutakuwa tunaiweka live pale kwa Facebook, ili wale watu wote ambao wanakujua umefika Radio Jaribuni wawe na fursa ya kuweza kukuangalia.
Ni mshindi, ni mshindi Bwana, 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 ni mshindi, ni mshindi Bwana. Rafiki mwema, rafiki mwema, Yesu rafiki mwema, rafiki mwema, rafiki mwema, rafiki mwema, Yesu rafiki mwema, rafiki mwema. Wanishindia wakati nimeshindwa Baba, rafiki mwema Yesu, rafiki mwema. Jemedari wa vita wakati nimeshindwa mimi, rafiki mwema Baba, rafiki mwema. Wewe ni Mungu wa miungu, ahadi zako za milele, rafiki mwema Baba, rafiki mwema. Rafiki mwema, rafiki mwema, Yesu rafiki mwema, rafiki mwema. Umenitendea makuu, siwezi lalamika, Yesu rafiki mwema. Umenisamehe dhambi, sasa niko huru, Yesu rafiki mwema. Umenitendea makuu, siwezi lalamika, Yesu rafiki mwema. Umenisamehe dhambi, sasa niko huru, Yesu rafiki mwema. Rafiki mwema, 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 rafiki mwema.
Naam, hivyo basi anaitwa Nancy Pendo. Nitakuwa mchoyo wa fadhila nitakapomaliza interview hii, asipotuambia producer wake ni nani, manake naona hizo drum set zilipigwa sana. Pengine utueleze ni nani anaweza kukufanyia mambo haya mazuri?
Producer Alvin kutoka Malindi.
Producer Alvin toka Malindi.
I say producer Alvin toka Malindi, mahali popote ulipo, I salute you bro.
Hakuna
Wateja wengi wataweza kumiminika katika studio za kwako. Yaani tunasema 2024 ni mwaka wa siku nyingi, na pia vile vile ni mwaka wa baraka.
Yesu na kama wewe Yesu msaada wangu,
Tumeweza kukuona na watu ambao umeweza kuandamana nao, pengine uweze kutuelezea ni management yako ama ni timu yako, pengine hata mmoja pengine ni bodyguard wako.
sifa.
Kuna kijana mwingine hapa tumekuja naye, ni bradhangu mkubwa kutoka yeye nikaja mimi.
Naam. Naam. Naam.
Alafu kuna babangu mlezi pia amekuja, alafu na mami pia amekuja.
Naam. Kwa hivyo wote na tuseme ni familia. Wewe ni msikilizaji hapo popote ulipo, na pengine unataka kumsupport Nancy Pendo. Nancy Pendo ni msichana mkakamavu, ni msichana ambaye hata hajafikisha miaka 20, ni msichana ambaye anaweza kujituma ili kutoa vibao viwili vitatu. Mwisho wa siku hivyo basi atakuwa ameweza kupata albamu yake. Kwa hivyo naweza kukwambia mahali popote ulipo, uingie pale kwenye YouTube, usubscribe channel ya Nancy Pendo, na pia vile vile Mungu atakuwa anaweza kukubariki.
Mwema,
Tukimalizia hii interview, pengine hatujui ni wakati mwingine tutaweza kukutafuta ama utakuwa available kupatikana, uweze kupeana advice kwa wale wasichana ambao wako na vipaji alafu wamevilalia.
rafiki,
Nawaambia wasivunjike moyo, waendelee kuandika wimbo, waendelee kufanya shughuli zao, lakini Mungu atawainua pia hao.
Naam. Naam.
rafiki mwema baba, rafiki mwema, rafiki mwema, rafiki
Neno lako la mwisho kabisa ukitoka hapa kwenye studio za kwetu, je, unaweza kuambia nini mashabiki ambao wamekusikiliza tokea mwanzo hadi tamati wa kipindi?
Nawaambia Mungu awabariki walipopoteza time yao kunisikiliza, acha isiende bure.
Naam. Naam. Naam.
Mungu awabariki sana.
Naam.
Yesu rafiki mwema,
Hivyo basi akiwa ni Nancy Pendo, tumekuwa naye kwenye studio za kwetu za Radio Jaribuni.
niko huru, Yesu rafiki mwema,
Tunasema hashtag ni moja, sema ni Enrico.
tendea makuu,
Upande wa pili pale vile vile nikiwa na kameramani wangu ambaye anajulikana kama Mwaringa Media. Hivyo basi kilicho na mwanzo kikosi mwisho ndani ya Radio Jaribuni, ninasema asante sana kutusikiliza ama kutupatia sikio lako kuanzia ile mida ya saa 8 na dakika 15 hadi saa hii imefika saa 9 na dakika 37. Ninasema asante sana kwa kutegea Radio Jaribuni kuanzia mwanzo hadi tamati wa kipindi.
Yesu wewe ni mwema,
Siku zote ukiniita Enrico Karisa nitakuwa naweza kusema shukran sana, na pia vile vile ukinifuatilia pale kwenye mitandao yangu ya kijamii YouTube, Facebook, pale TikTok, haina haja usumbuke tu sana, search tu Enrico Karisa alafu utakuwa unaweza kunipata.
sifa hakuna kama, pokea sifa, pokea sifa, inuliwa, inuliwa, hakuna kama wewe,
Tupatane hapo kesho panapo majaliwa. Kesho ni siku nitakuwa kwenye kipindi cha Groove Hour kuanzia ile mida ya saa 6 mpaka 9 kamili pale. Tutakuwa tukikaribisha wale wasanii wote ambao wanajijua tu, haina haja niwataje, alafu tutakuwa tunafanya jambo zuri.
inuliwa.
Radio Jaribuni. Jamii yetu, sauti yetu.